Mitume,
The one who empowered the apostles
yeye aliyewapa uwezo mitume, ndiyo Roho yule yule aliyeko hapa leo.
is the same Holy Spirit who is here today. I am talking to you.
Inapoongea kwako, inaongea na wewe, inaongea na wewe,
I'm talking to you. I'm talking to you, evangelist. I'm talking to you, evangelist.
naongea na ninyi wainjilisti.
The same Holy Spirit who was with Peter, who was with Paul in the prisons, he was with them in hardships, in troubles, in troubles, everywhere they went, he was with them.
Roho yule yule aliyekuwa na Petro, aliyekuwa na Paulo kwenye gerezani, alikuwa nao kwenye wakati mgumu, kwenye mateso, kwenye safari zao, kila mahali walipoenda alikuwa pamoja nao.
The same Holy Spirit is with you.
Yule yule Roho Mtakatifu yuko na wewe.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the time.
Hii ndio wakati, huu ndio wakati wa mambo makubwa, wa mambo ya ufufuo mkubwa na uinjilisti ndani ya Tanzania kwa wakati huu, kwa umri wetu, kwenye kizazi hiki.
This is the time of great revival on evangelism in Tanzania, in our time, in our age, in our generation. We are here to move forward.
Tuko hapa ili twende mbele, tuko hapa ili tushinde, ili tutawale, ili tushinde ufalme wote wa shetani na kusimamisha bendera
We are here to conquer, to conquer, to conquer all the kingdom of the devil and to raise the flag, the banner of Jesus.
wa Yesu Kristo. Haleluya!
Listen to me.
Nisikilize,
Jesus Christ is our role model.
Yesu Kristo yeye ndiyo msingi wetu, na yeye ndiyo msingi wetu katika uinjilisti wetu, katika uinjilisti, bila kufuata
Is our role model in evangelism. In evangelism, without following Jesus Christ's footsteps, we cannot move forward.
Yesu Kristo hatua zake, hatuwezi kwenda mbele,
We cannot bring sinners to him.
hatuwezi kuleta waovu kwake.
Microphone, please.